Hello, karibu Caro's Kitchen. Na leo nawaletea recipe ya mandazi. Najua kila mtu ana, yani si recipe mpya, kila mtu amepika mandazi na tunajua mandazi miaka nenda rudi, lakini leo nataka kuambia vitu muhimu vya kuzingatia ili mandazi yako yawe malaini, yasiwe magumu, yasinyonye mafuta. So nataka kuambia vitu vya kuzingatia. Nimekuwa nikiulizwa na watu wengi, mandazi yangu nimepika yamekuwa magumu, mandazi yangu yamenyonya mafuta, hayajaumuka. So nikaona niwaeleze vitu simple sana ambavyo unaweza kuzingatia na mandazi yako yakatoka mazuri. So endelea kwa nami upate vitu vya kuzingatia unapopika mandazi yako. Na unapopika mandazi yako unatakiwa kuzingatia vitu vifuatavyo. Mahitaji ya kuzingatia, niko na unga. Unga huu ni nusu kilo, nimepima nusu kilo ili niwape vipimo. Niko na sukari, hii ni brown sugar. Niko na amila kijiko kimoja, hiki ni kijiko cha chai cha chakula, sorry, hichi ni kijiko cha chakula. Kama una hiki kijiko, watu huchanganya. Hiki ni kijiko cha chakula, unga nusu, kijiko kimoja. Kama ni hiki kijiko cha chai, yani kijiko cha sukari, hiki viwili. Nionyeshe. Kama ni hiki cha chakula cha kulia kimoja kwenye unga nusu. Kama ni hiki, narudia, viwili. Niko na maziwa, haya ni maziwa ya ng'ombe kikombe kimoja fresh. Mimi nikikosa iliki natumia mdalasini, na leo nitapika mandazi ya ufuta. Hii ndio siri ingine. Haya ni maziwa ya poda. Haya ndio maziwa yanayoweza kufanya mandazi yako yawe soft na yakae siku mbili siku tatu bado ni malaini. Kwa hiyo unapopika mandazi yako ambayo unategemea kula kwa muda mrefu, usisahau kuweka maziwa ya unga. Maziwa yoyote ya unga yanakubalika. Hii ni margarine, waweza tumia margarine, waweza tumia butter, waweza tumia Blue Band. So nitaenda kuwaonyesha jinsi gani ya kuandaa. Nitachukua maziwa yangu freshi, nitaweka amila. Hivi ndio vitu vya kuzingatia. Kwa nini naweka amila kwenye maziwa? Na tumezoea zamani ilikuwa unachanganya vitu vyote kisha unaweka unakanda. So nataka kuonyesha, naweka maziwa yangu ni uvuguvugu, niliyapasha, yani warm, ni vuguvugu. Kuweka amila ni jinsi ya kupima amila yako ina nguvu ama haina nguvu. Ndio maana naweka amila kwenye maziwa yangu kisha nakoroga, na nitaacha kwa muda wa dakika 5 mpaka nione amila yangu ikianza kupanda juu. Kisha baada ya dakika 5 nitaifunua, na baada ya kuweka amila kwenye maziwa nitaendelea kuchanganya vitu vingine. Baada ya kuweka amila, tutaanza kuchanganya unga wetu, na kwa kuchanganya tutachukua unga. So kwa kuchanganya tutachukua unga Huu ni unga. Nitaweka sukari. Kipimo cha sukari nategemea na wewe, lakini hivi ni vijiko vya chakula 5 nimeweka, kwa sababu hii ni sukari ya brown huchelewa kukolea. Kwa hiyo nimeweka vijiko 5 vya sukari vya chakula. Nitachanganya. Na kwa nini sijaweka hamira na sukari? Ukichanganya hamira, sukari ama chumvi huwa zinaua nguvu ya hamira. Kwa hiyo mchanganyiko wako unaweza kuchelewa kuumuka, ukachukua muda mrefu sana kuumuka. So ndio maana unachanganya pembeni hamira na unga na maziwa. Sorry. Baada ya kuchanganya na sukari, nitaweka mdalasini, waweza kuweka iliki, lakini mimi napenda kuweka mdalasini kwa sababu napenda harufu ya mdalasini. Utaendelea tena kuchanganya mchanganyiko wako. Baada ya hapo, utachukua maziwa yako ya unga utaweka. Tutaweka hivi vijiko 3, 2, 3, ngoja niweke 4. Baada ya kuweka, utaendelea kuchanganya. Baada ya kuchanganya sasa, tutachukua mchanganyiko wetu wa hamira na maziwa tuanze kutengeneza dofu yetu kwa ajili ya mandazi. Hiki ndo kitu nilikuwa nataka kuwaonyesha. Nadhani mnaona hamira yetu ikipanda, ikitoa bubbles. Hapa na kuwa na uhakika kwamba kile kijiko changu kimoja cha hamira kitafanya kazi kwenye mandazi yangu. Hii ndio sababu ya kuweka hamira kwanza kwenye maji ama kwenye maziwa, kwenye tui la nazi, chochote utachoamua kupikia mandazi. Leo mimi napikia maziwa. So baada ya kuona ikipanda, tutaweka mchanganyiko wetu, tutaendelea kukanda. Sasa hapa utaendelea kukanda kama kawaida, na ukiona maji hayatoshi unaokandia, unaweza kuongeza maziwa ama ukaongeza maji. Utaendelea kukanda mpaka mchanganyiko wako uwe mlaini. Ukikanda mchanganyiko wako ukiwa hivi, usiwe mgumu sana wala usiwe mlaini sana. So baada ya kukanda ikiwa hivi, nitauhamishia hapa ili nipate urahisi wa kukanda. Na kabla sijahamishia hapa, nitachukua margarine yangu ama Blue Band ama butter, ni sawa. Nitachukua kidogo, nitaweka hapa kama kijiko kimoja, nitapaka. Alafu kisha nitachukua dofu yangu niendelee kukanda. So nitakanda hapa kwa sababu mimi huona hapa pana urahisi wa kukanda, na utaona saa hii unga wangu unanyata, lakini nitaukanda na hii Blue Band mpaka ikae sawa. Na ukiona imekuwa laini sana, unaweza pia kuongeza unga. Nitaendelea kukanda mpaka Blue Band yako ichanganyikane na unga. Na baada ya kukanda, utaona donge langu hata nikiminya lina, nataka kuonyesha, ukitaka kujua unga wako umesukuma Mpaka umekuwa tayari. Nadhani mnaona, ukifanya hivi unarudi juu kwa haraka. Ukifanya hivyo, hapo ndo unga wako utakuwa umekuwa tayari, na kama mnavyoona halishiki chini wala halishiki mkononi. So nitachukua bakuli langu la kazi, nitalipaka mafuta ili donge langu lisishike. Kisha nitaliacha muda lisali moja, nusu saa, dakika 45, inategemea na hali ya hewa ya huko uliko. Mimi niliko ni joto, so nitaliangalia jinsi tu litavyoenda. Kisha juu utafunika vizuri hewa isipite. So baada ya lisali moja tutarudi na kuanza kukata mandazi yetu kwa ajili ya kuchoma. Uendelee kuangalia Caro's Kitchen, niko na videos japo so nyingi, lakini ni mapenzi yangu niweke video nyingi nyingi nyingi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na marafiki kwenye akaunti yangu. So tusubiri donge letu lipande na tuanze kuchoma mandazi yetu. Hello, after lisali moja dofu yetu imekuwa hivi, imeumuka mara mbili ya ilivyokuwa. So nitaweka hapa, na baada ya kuweka hapa nitagawa dofu yako katika mapande matano. Itatokana na ukubwa wa mandazi unayotaka. So tatengeneza vikando vitano kama hivi, nadhani mnaviona kama hivi. Sasa unataka mandazi yangu yawe makubwa kidogo, nitaweka unga hapo, nitatengeneza tena tena. Na kwa nini mtu anaweza kujiuliza kwa nini hajasukuma kama tulivyozoea na kupata mandazi? Ninatengeneza hivi kwa sababu nataka mandazi yangu yawe na pembe tatu, lakini ile ya kisasa, so ile ya zamani. Nitawaonyesha kwa nini natengeneza madonge yangu hivi. Kwa hiyo nina madonge matano, na hapa nitapata kila donge mandazi manne, kwa hiyo nitapata mandazi 20 makubwa. Niko na ufuta, niliwaambia nitatengeneza ufuta huu. Niliupasha kidogo kwenye moto, maana mara nyingi unakuwa na vumbi na wadudu. So niliupasha kwenye moto nikauchunga, na niko na maziwa, sijui kama mnayaona. Niko na maziwa kidogo, nitawaambia kazi ya haya maziwa. Unapochoma mandazi yenye ufuta, ufuta wote unaweza kutoka ukabaki kwenye mafuta. Lengo ya haya maziwa ni kufanya ufuta wetu unate ama ushikane kwenye mandazi yetu. Kwa hiyo nitafanya hivi. Kama una blush, ile blush ya kupakia keki, mafuta, mayai, Blue Band, unaweza paka. Mimi kwa leo sioni, chona nilikuwa nachukua video, kwa hiyo nikaona ni bora niwaonyeshe njia rahisi tu, ni sawa sawa na ile. Kwa hiyo nitachukua donge langu kama hili, juu nitaliweka kwa maziwa. Nikishaliweka kwenye maziwa, nitachukua ufuta wangu, nadhani mnaona, nitaunyunyizia Juu. Kisha nitaanza sasa, nitaanza kusukuma mandazi yangu kama mnavyoona. Nitaendelea kusukuma, ukinyata utaweka unga. Nitaendelea kusukuma mpaka ile saizi ninayotaka kwenye mandazi yangu, na ufuta wako utakuwa hivi, hautaingia ndani wala utatoka nje, na utakauka hapo wala hautabaki kwenye mafuta. Hata ukitoka utatoka kidogo sana. So utaendelea kusukuma round kama ya chapati mpaka upate saizi ya yale mandazi unayotaka. Utaendelea kusukuma kusukuma, na ikiwa round hivi, sijui mnaona, ngoja niwasogezee kamera, itafanana hivi. Na baada ya hapo utakata mara mbili ukitumia kisu, then utakata tena hivi kwa kulingana. Ukishakata utachukua tray lako, utaweka mandazi yako. Utaendelea hivyo mpaka mandazi yako yote. Na baada ya kukata mandazi yetu utakuwa umeona ufuta, utaenda kuyachoma. Na baada ya kuyakata utaacha kama dakika 10 ama 20 yapande tena juu, kisha uanze kuchoma. No, nataka kuwaonyesha jinsi ya kuchoma na jinsi gani ukitumia maziwa ufuta wako hauwezi kutoka. Na haya ndo mafuta yetu. Hayatakiwi kuwa moto sana wala kuwa baridi sana, kwa sababu yakiwa moto sana ama baridi sana mandazi yatawahi kuiva ama yatanyonya mafuta. So tutaenda kuchoma mandazi yetu kama mnavyoona. So baada ya kuweka mafuta yako utaanza kuyamwagia mandazi yako, kuyabonyeza at least yapate mafuta kote ili yaanze kuvimba. Kama mnavyoona ufuta wangu hautoki, upo kwenye mandazi. Kama unavyoona mandazi yako inabidi unamwagia mafuta kidogo juu ili yaweze kupanda na kuvimba. Hakikisha unamwagia juu. Nadhani mnaona ufuta wangu hautoki, hata ukitoka ni kidogo sana, na moto wangu si mkubwa sana na wala si mdogo sana. So mandazi yangu yataiva mpaka ndani, na ukiona kidogo unageuza ili iive na upande mwingine. Hakikisha unageuza mandazi yako kila mara. Kama unavyoona mandazi ni malaini sana sana, na mimi nimeweka ufuta kidogo kwa sababu sipendi ufuta mwingi. So kama unavyoona utaendelea kugeuza. Natumia kijiko kwa sababu mafuta naweka juu, ndio maana natumia kijiko kidogo. So utaendelea kugeuza kwa moto mdogo ili mandazi yako yaive hadi ndani. Nimesema usiwe moto mdogo sana, mandazi yako yatanyonya mafuta. Okay, na haya ndo mandazi yetu. Ni malaini sana kama unavyoona, ndani hayana nyama, ni malaini mno. So ukizingatia hizo tips nilizokupa na ndani yameiva vizuri, lazima mandazi yako yatakuwa malaini Na yatakuwa mazuri sana. Msisahau kulike, kusubscribe, kushare. Kama nilivyosema, si recipe mpya sana, lakini nilikuwa tu nataka kuambia vitu vya kuzingatia katika upishi wa mandazi ili mandazi yako yawe malaini na yasinyonye mafuta. Kama unavyoona mandazi yangu hayana mafuta, hata ukila hayana mafuta, ni malaini sana na ni matamu sana. Karibuni tena Caro's Kitchen.